Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Uzuri wa Maisha ya Kiislamu, leo tena kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekutana katika studio zetu. Lengo na makusudio ni mwendelezo wa kipindi na mada zetu. Bila kutuahirisha muda na kupoteza muda, tunaye Ustadhi Abu Eid, tutamtaka shekhe awasalimu wapendwa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada, sisi katika kipindi chetu zipo mada na mfululizo mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini leo tutazungumza mada ya ubora wa nisfu Shaaban na tutamuhitaji na kumtaka shekhe apate kutudadavulia baadhi ya mambo machache atakayowafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, hii Shaaban ndani yake kuna usiku huo ambao usiku huo imekuwa ni mkanganyiko baina ya mujtama wa Kiislamu. Hebu tueleze kidogo usiku huo ukoje?
Bihamdillahi maulaya ibtadai wa ashkuruhu wa utbiuhu thanai ala naamahu fina wal balai tabaraka dhul ula wal kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqai. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna biha binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamul ghuyubi. Naam, kama Sheikh alivyouliza ama alivyoanza kueleza mwanzo kisha akauliza swali kwamba sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Shaaban ambao si katika ile miezi minne mitukufu, lakini mwezi wa Shaabani nao una mambo yake ambayo yanaufanya mwezi huo uwe ni mwezi mtukufu. Sheikh hapa ameuliza kwamba katika mwezi huu kuna usiku unaitwa Lailatu Nisfi Shaaban, usiku wa Nisfi Shaaban, ambao usiku huu kuna mkanganyiko kati ya watu. Kuna ambao wanaitakidi utukufu wake na kuna ambao hawaitakidi utukufu wake. Kwa kweli mimi nataka niseme kwamba kila mtu ambaye anayejua au alienda madrasa akajifunza anafahamu na anaitakidi utukufu wa usiku kama huu. Lakini ambao kwamba hawaitakidi utukufu wa usiku kama huu ni wale ambao kwamba hawakubahatika kwenda madrasa na kujifunza. Hawakubahatika kwenda madrasa na kujifunza. Lakini kila ambaye kwamba ameenda madrasa na kujifunza, basi lazima atakuwa anaitakidi utukufu wa usiku kama huu, kama pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kutoka hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yattali'u Allahu tabaraka wa ta'ala ila khalqihi lailatan nisfi min Shaaban fayaghfiru li jamii khalqihi illa mushrikin au mushahin. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachomozea waja wake katika usiku wa nisfi Shaabani, mwezi 15. Anamsamehe katika usiku huo viumbe, anasamehe katika usiku huo viumbe wake wote isipokuwa tu mshirikina au mtu mwenye ugomvi na ndugu yake, mtu ambaye anaabudu vitu visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mtu ambaye ana ugomvi na ndugu yake Muislamu ambaye hata kusalimiana hawasalimiani.
Hawa watu wa aina mbili hawa hawaingii katika wale watakaosamehewa ndani ya usiku huu. Kwa hivyo, kwa sababu hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutapata kwamba hakuna Muislamu yoyote ambaye ameenda madrasa akajifunza au ameelekezwa na shekhe wake kitu kama hiki, hadithi kama hii, na akaeredhika, ambaye itatokea kupinga utukufu wa Lailatu Nisfi Shaban. Labda mtu ambaye kwamba yeye hakupata kusomeshwa na pia hakupata pia shekhe ambaye amuelekeza kwa Mwenyezi Mungu akamuelekeza utukufu wa siku kama hii, ndio ambaye kwamba anaweza akawa haitakidi utukufu wa siku kama hii, wa usiku kama huu. Kwa hivyo ni mtu tu ambaye kwamba hatambui. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfahamisha na autumie usiku kama huu.
Naam, Shekhe, miongoni mwa yanayopatikana katika usiku huu ni kusoma, yani kishaingia ni watu tunafanya Yasini tatu, na kila Yasini moja basi inakuwa ina maana yake.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ungetueleza fadhila kidogo za Yasini zile tunazozisoma ili mtazamaji aweze kufaidika, na atakaye kuwa mbali basi akiyaona haya akimbilie kuyatekeleza, kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa inayopatikana.
Naam. Naam.
Karibu sana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Suratu Yasin lima quri'a lah. Suratu Yasini ni kwa kile ilichosomewa. Ukisoma Suratu Yasini kwa ajili ya kuongeza umri, basi Mwenyezi Mungu atakuzidishia umri. Ukisoma Suratu Yasini kwa ajili ya kuongezewa riziki, basi Mwenyezi Mungu atakuongezea riziki. Ukisoma Suratu Yasini kwa ajili ya kuepushwa na mabalaa, basi Mwenyezi Mungu atakuepusha na mabalaa. Na tunaelekezwa kwamba miongoni mwa masiku yanayojibiwa dua ni yale masiku alfadhila, masiku bora. Hayo ukiomba dua yako katika masiku yale, basi dua yako hiyo hairudi, moja kwa moja inakubaliwa. Lakini pia katika hadithi ya Mtume tunaelekezwa kwamba inapofika ule usiku wa nisfi Shaabani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapanga kwamba nani atakayekufa mwaka huu. Wote wanakuwa wamepangiliwa na yanafutwa yale majina yote ya watu waliofishwa ndani ya mwaka huu, ndani ya usiku huu wa Lailatu Nisfi Shaabani. Leo yale majina yote ya watu waliokufa kabla yanafutwa yote. Alafu yale majina yote ambayo kwamba ya watakaokufa kuanzia usiku huu mpaka usiku wa Shabani mwingine, nayo anaandikwa. Anapelekewa bwana mkubwa Jibril, nani Israel, anaambiwa bwana hawa angalia, hawa ndio utachukua roho mwaka huu. Kwa hivyo anakuwa na ratiba ya mwaka mzima ya kuchukua roho za wanadamu. Kwa hivyo sasa leo utakapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi nizidishie umri wangu, pengine Mwenyezi Mungu ilikuwa amekupangia pangia mwaka huu uondoke, akakuzidishia umri, usifanyeje? Usiondoke katika mwaka huu. Sasa wewe ndio umekaa nyumbani, kumbe ungeomba ungefanyaje? Ungezidishiwa umri. Lakini pia Mwenyezi Mungu ndani ya usiku huu ndio hupanga riziki. Riziki ndio zapangwa hapa ndani ya usiku huu wa Lailatu Nisfi min Shaaban. Riziki ndio zapangwa hapa. Lakini sasa ukimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nizidishie riziki, basi Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakuzidishia. Lakini pia ndani ya usiku huu ndio usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapanga zile ajali. Ajali zote anazipanga ndani ya usiku huu. Unaona? Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa akupangie upate ajali, basi Mwenyezi Mungu anakufutia.
Sasa ndio umekaa nyumbani, hukwenda msikitini kwenda kuomba, vitu kama hivi viweze kukuepuka. Kwa hivyo Allah Allah, tusogeeni katika misikiti, tufanye dua kama hizi, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonea huruma, akatuondolea hayo. Na si haya tu matatu ambayo tumeyataja, hata kama una jingine unaweza kuliomba. Tusisahau pia jambo la kuomba msamaha. Naam.
Kwa kumalizia, Shekhe, una wito gani juu ya miezi hii mitukufu? Tumalizie tu kwamba una wito gani hasa kwa Waislamu na waumini walioko dunia nzima kwa ujumla, wito wako ni nini katika miezi hii inayotujilia, miezi mitukufu?
Mimi wito wangu kwanza kabisa ni wale ambao kwamba walipitwa na Ramadhani, walipitwa na funga ya Ramadhani katika Ramadhani iliyopita, basi ninawakumbusha waweze kulipa somu zao. Ulipitwa labda ni 3, 5, ngapi, idadi yote ambayo kwamba ilikupita, basi ilipe kabla Ramadhani haijaingia. Lakini pia wito wangu watu wasogee katika madaris, wasogee kwa mashehe waweze kujifunza namna sahihi ya kuifunga funga yao ya Ramadhani. Kwa sababu kama itakuwa hujui, waweza ukashinda na njaa tu, ikawa mwisho wa siku huna chochote ulichokifanya. Kwa hivyo wasogelee mashehe, wasogelee madrasa waweze kupata mafunzo hayo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba watu upokee mwezi kama alivyoupokea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume alikuwa akiupokea mwezi, akianza kufunga kwa kuona mwezi, na vile vile akifungua kwa kuona mwezi. Sasa usifunge tu mwezi eti kwa kuusikia si umetoka wapi huko, ambapo kwamba hakuna muafaka wote wa matwali. Usifunge mwezi hivyo, haujafundishwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia usifungue pia kwa hivyo. Na Mtume mwenyewe hakuishia tu kufunga hivyo, bali aliwaelekeza akiwaambia, sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata 30 yauma, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ikiwa hamujauona labda kuna kiwingu, basi kamilisheni idadi ya siku 30. Ukishakamilisha idadi hiyo, kama labda ni 30 ya Shaabani au ni 30 ya Ramadhani, basi ingia katika kufunga. Kwa hivyo wito wangu ni huo, na mengi lakini hayo yatoshe.
Naam, ndugu zangu, tulikuwa wote katika kipindi chetu pendwa hichi, tukuwageni kwa kusema wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.